Angalia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona thank you zimekuwa nyingi zaidi, na nafikiri matarajio ya wengi yalikuwa hivyo ilivyokuwa kutokana na namna ambavyo wachezaji wale walivyokuwa kwenye msimu, lakini pia kikosi chenyewe jinsi kilivyokuwa kina perform. Unaiona Simba inayotarajiwa kujengeka kwa namna gani, ukiachilia mbali na wachezaji wanaoachwa, lakini yenyewe inavyosalia katika kipindi hiki cha usajili?
Nafikiri ukiwaangalia Simba, tageti zao, malengo yao, wanatamani kurudi kule ambako walikuwepo. Wanatamani kurudi kwenye ubora ambao walikuwa nao kwenye siku za nyuma. Ni miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri sana kwenye soka la kiushindani. Tuliweza kuona si mara moja, si mara mbili, Simba wakifanikiwa kuweza kuitangaza nchi yetu kwenye namna ya ushindani wao. Kwa hiyo wanatamani kurudi kule, wanatamani yani kuona kwamba wanakwenda kumtoa pale Yanga alipo na wao kwenda kukaa, kwa sababu waliweza kukaa kwa miaka 4 mfululizo na kuweza kutoa furaha kwa wanamsimbazi. Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya ni kujaribu kutafuta mazingira ya kwenda kurudisha makali yao na ubora walionao. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu cha kawaida, ndio wakati husika huu. Hakuna wakati mwingine ambao unaweza kwenda kutoa au kuingiza mtu isipokuwa wakati wa dirisha kubwa na dirisha dogo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nafikiri watakuwa mfano tathmini ya kina, na bahati nzuri mwalimu Robertinho aliingia katikati ya msimu, kwa hiyo amepambana kuweza kuhakikisha timu at least inabakia kwenye level fulani. Kwa hiyo huu ni wakati wake sasa wa kwenda kufanya kile ambacho anakihitaji hapa hapa. Baada ya kuisha msimu ana kila sababu ya kulalamika kwamba pengine sikuweza kufanikiwa kwa sababu timu nilikuta ishasajiliwa, nilikuta wana kitu hiki, kwa hiyo niliamua kuchukua tu na kuongeza component chache. Lakini sasa hizi maana yake ndio yeye anakwenda kufanya setup ya timu ya mashindano yanayokuja, ndio anakwenda kuandaa mpango mkakati wa msimu wa 23 24, ndio anakwenda kujua nani anamhitaji, nani anamhitaji. Ukiingia katikati hata yule ambao muhitaji inabidi umtumie ndio yupo. Lakini kipindi hiki ndio anabana huyu ondoa huyu lete. Kwa hiyo naamini kwamba badala ya hapa sasa tutakwenda kumuona Robertinho ambaye ndio mwenyewe ambaye atakwenda kuifanya Simba, ambaye Simba walifanikiwa kuweza kumleta ili awapatie kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa binafsi nafikiri ndio wakati wake kwa tuweze kuona wafanye watakachokifanya katika mwanzo wa msimu. Tutakwenda kuona nani ambaye afanya vizuri kuelekea kwenye kuwania ubingwa wa ligi na FA na kingine kwa michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa kombe la shirikisho.
Ingia toka hii na rishafu hii ambayo wanaifanya, maanake ni kama wanapukutisha wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi nzuri. Kocha, kwenye usajili huu ambao utafanyika, ni kama wachezaji wengi watakaosajiliwa watakuwa wanakuja kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Nafikiri kama itakuwa ngumu sana kutengeneza timu ya wachezaji wapya zaidi katika wakati huu.
Ni ngumu, sio kitu kirahisi, lakini inategemea na sanaa ya mwalimu pia, na anachukua watu katika maeneo gani kwa minajili gani. Kuna kipindi tuliweza kuona Yanga wakiwa wana struggle waliamua kwenda Kongo, wakachukua karibia almost wachezaji wengi kutoka AS Vita, na hii ilikuwa ni moja mikakati kuhakikisha kwamba unakwenda kuleta kundi ambalo linafahamiana, ni rahisi na wametoka kwenye aina fulani ya uchezaji, ni rahisi kuja kukopo na kupata kitu, na walifanikiwa. Msimu wa kwanza walikwenda vizuri, msimu uliofuata wakafanikiwa na mwingine wakafanikiwa. Kwa wakati mwingine kuna mbinu mbalimbali ambazo kwenda kuzitumia ili kuhakikisha kwamba unaleta watu wapya, lakini haupotezi ubora, haupotezi rhythm ya timu ili kufikia malengo unayoyahitaji. Kwa hiyo naamini Simba analifahamu hilo kwamba siku zote ukiwa unaondoa wao wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza ni rahisi kuweza kuyumba hata kama watakuwa ni bora, lakini walimu wanalifahamu hilo. Kwa hiyo naamini kwamba atakuwa yuko makini na atajua ni maeneo gani ambayo atakwenda kuanza na watu wapya na wengine watakwenda kuingia taratibu kwenye mfumo kadri siku zinazozidi kwenda, na kile ambacho atakuwa anakifanya kitakuwa kinafanikiwa kwa uwezo mkubwa hata kwa yuko nao.
Hapana shaka kwenye hili sasa la kujenga kikosi ambacho kitakuja kuingia na kukopa kwa wakati mmoja kwenye kipindi cha haraka, ni maoni yake kama mwalimu kwenye sakata la usajili inabidi yaheshimike zaidi.
Na ndio hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ambaye anayekuja kulaumiwa ni mwalimu. Kwa hiyo kama mwalimu utashindwa kutumia nguvu, utashindwa kujenga hoja kipindi hiki, maana yake umeshindwa kujitetea na kazi yako unaiweka rehani, kwa sababu ndio muda pekee ambao unatakiwa upate kwenye at least 70% au 80% ya kile ambacho unakihitaji, kwa sababu mwisho wa siku watu watakuja kukufanyia tathmini baada ya matokeo ambayo pengine ukuhusika nayo. Mashabiki, wadau, sisi tunaamini kwamba mwalimu ndio ambaye anaandaa ripoti kwenda kwenye uongozi, na yeye ndio anashauri maeneo gani aweze kuyaboresha na watu wa namna gani, hata kama anakuwa ana specific mtu, lakini watu wenye tabia zipi waende kukaa kwenye maeneo gani. Kwa hiyo ni wakati pekee wa walimu huu kuumiza kichwa, kwa sababu mwisho wa siku maana yake yeye ndo atakwenda kulaumiwa. Kwa hiyo naamini kwamba analifahamu hilo, anajua ninachokihitaji, amekaa na viongozi wa Simba, alichukua timu katikati ya msimu, ameweza kufanikiwa kufika mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kwenda kutoa programu yake yote kwa uwazi na kwenda kushirikiana na viongozi ili aweze kumpatia mahitaji ya msingi, na msimu unaokuja aweze kwenda kudeliver na kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji na kwenda kuibua mafanikio au furaha kwa wanasimba ambao katika siku za karibuni wamekuwa wana furaha sana.
Kwenye madirisha mawili ya Sajili ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, dirisha kubwa lililopita na dirisha dogo la msimu huu uliomalizika, ni kama wamefeli hivi. Waliingiza at least nafikiri kwenye wachezaji wa kigeni kama 9, lakini mpaka sasa hivi thank you zimewagusa wachezaji 6 ambao walisajiliwa kwenye madirisha haya mawili yaliyopita. Tunawatafsiri ni kwamba wamefeli zaidi kwenye kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Hapana, ukiwa kwenye mchakato wa kujenga timu ni hatua. Leo tunaiangalia Manchester United msimu wangapi wanapambana kusajili, lakini bado hawajafanikiwa kuclick kurudi kwenye kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Chelsea imeanza kupotea, Madrid ilimchukua muda mrefu sana, Barcelona aliumba sana. Kwa hiyo sio rahisi kujenga timu ambayo ulikuwa nayo ya ushindi ndani ya msimu mmoja, msimu miwili, unless yani utumie gharama kubwa sana na uchukue watu ambao gharama kubwa ni kigumu kuweza kutekeleza kutokana na bajeti wise, lakini mazingira. Kwa hiyo hata ambacho alifanya Simba, Yanga naye amepitia huko huko. Yanga alifanya mabadiliko makubwa sana kikosi, nakumbuka alikuwa anasajili mpaka watu 10 na kitu, anakuja anaondoa 9 10, anaanza upya.
Lakini pekee tulikuwa tunatafsiri kwamba bajeti ilikuwa inaonyesha,
Pamoja na bajeti, kwa sababu mwisho siku ujue kutengeneza mpaka ije kumatch rhythm sio kitu kirahisi. Unaweza ukamchukua mtu bora kwako akashindwa kufanya vizuri, wewe kutokana na mazingira kaenda sehemu nyingine akafanya vizuri. Ukiangalia wote wakina Okra, wakina Okwa ni watu ambao walikuja wakiwa na profile nzuri, ni watu ambao walifanya vizuri, lakini wamekuja hapa wameshindwa kuclick. Kwa hiyo uwaga kwenye mpira inatokea, yani uwaga inatokea hasa kwenye kipindi ambacho ukiwa unatengeneza timu yenye ushindani na matarajio yakiwa makubwa kuliko uhalisia. Kwa sababu leo hii watu hawana muda wa kusubiri. Leo huwezi ukawaambia wanachama wa klabu ya Simba au wa Yanga eti tusubirie miaka miwili ipite au miaka mitatu ndio timu yetu iwe kwenye piki. Hapana, wao kwenye kila msimu wanataka mafanikio. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye mpira kusajili na kuondoa, kusajili mpaka pale ambako timu itakuja kufanya vizuri. Kuna katika hao waliosajili kuna ambao wameingia wameclick kwenye timu. Tunamzungumzia kama kina Baleke leo ameingia anafanya vizuri, mtu kama Saido leo ameingia anafanya vizuri. Kwa hiyo katika ile kundi la wale wengi ambao walichukuliwa kuna wengine wamekubali. Kwa hiyo utaondoa wengine, utachota na wengine mpaka pale ambako tunaona kumefika hatua kwamba sasa unaweza kuwa na kikosi ambacho kinapambana, na ndio maana inaweza kuchukua hata misimu mitatu misimu minne ukiwa na struggle kwenda kufikia kwenye ubora ule ambao ulikuwa nao katika misimu iliyopita.
lakini wastani unaonyesha wengi ndio wamefeli kuliko kufaulu.
Ni kawaida, ni kawaida. Yaani sio kitu kibaya, ni kawaida. Ni kawaida wamefeli kwa sababu kutokana na pressure na mahitaji, lakini pia na kundi ambalo walikuwa wamelikuta, sababu kuna wakati unakutana kundi ambalo pengine linakuwa liko chini sana au hamjamatch. Kwa ni kitu cha kawaida. Mimi siwezi kuona kama ni jambo la ajabu, hasa kwenye mpira wa miguu, ni kitu ambacho kinatokea. Kikubwa tu ni wao kuhakikisha kwamba wanakwenda. Ukiangalia katika kipindi ambacho tunakizungumzia, Simba amebadilisha walimu wengi sana. Kwa hiyo maana yake na ilikuwa inaweza kuleta changamoto. Mpita walimu wengi katikati ambao walikuwa kila mtu anapokuja anakuwa ana filosofia yake, ana mipango yake, ana muono wake. Kwa hiyo sio rahisi. Uzuri katika msimu huu wanamaliza wakiwa na mwalimu yule yule ambaye atakwenda kuanza naye kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo wanaweza wakaitumia hiyo fursa kwa kushirikiana na mwalimu wakaenda kupata right person ambao watawafanya waweze kufikia kwenye kile ambacho wanakihitaji.
Maumivu ya wengi kwenye ile thank you, unaona kama Jonas Mkude amewatouch sana wengi. Ni alikuwa bado anastahili kuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba au kwa sababu tu amekaa muda mrefu?
Yote kwa yote inaweza kuwa ni majibu, lakini kwa upande mwingine nafikiri ni sawa, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu kwenye timu moja katika kizazi hiki tunachokizungumzia ligi hii, nafikiri miaka 13 amekaa klabu ya Simba, sio umri mdogo. Maana yake ameanzia kwenye Simba, amekulia kwenye Simba, kapitia kwenye nyakati nyingi kwenye Simba, nyakati nzuri na ngumu, bado alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtoto wa nyumbani, tayari mashabiki walimuona kama ni sehemu ya kikosi chao. Kwa hiyo anapoondoka ni lazima utasikia maneno ya hapa na pale. Na leo nilikuwa napitia kwenye peji ya msemaji ya sabali wao wa klabu, amezungumza kwamba wanajua namna ambavyo watafanya. Hata ile thank you walioitoa ni kama tu ni hatua ya awali, lakini wataandaa namna bora kuweza kwenda kumuaga, kumpatia heshima ambayo anastahili. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa mchezaji kama yeye ambaye amekaa kwa muda mrefu, na mimi naunga mkono, ni mtu ambaye amefanya vitu vingi kwenye Simba, lakini kuna wakati inawezekana pia hata yeye mwenyewe akamfika hatua akaona ana kitu kingine cha kuwali, akatafuta maeneo mengine, sababu amekaa muda mrefu sana katika timu. Kwa hiyo kuna wakati hata ile shauku ya kupambana inakwenda inapotea, kwa sababu mazingira ni yale yale, huko na watu wale wale. Kwa hiyo pengine akaona okay, ifike hatua labda nikatafuta changamoto nyingine, nikatafuta pressure nyingine katika mazingira mengine, ni yakutane na watu wengine wa kariba nyingine, tabia nyingine, hii pengine inaweza kwenda kusaidia kwenda kuinua tena ile hali ya upambanaji na kuweza kurudi, kwa sababu bado kijana mdogo, bado ni miongoni mwa wachezaji ambao kama atakuwa kwenye kiwango chake kizuri anaweza kucheza Simba, Yanga, Azam kwenye kocha kwanza kaingia, sababu ubora mkubwa anao. Lakini mimi naamini tu kwamba umefika wakati ameona kwamba muda uweze kuwa hakimu, aweze kuondoka, akaangalia changamoto mpya ili kuweza kuendeleza kariera yake ya soka na kwenda kuendelea kule ambako alikuwa anatarajia kuweza kufika.
Na katika Baada ya hilo kumekuwa na tetesi za yeye kujiunga na kikosi cha Young Africans. Pengine ni sehemu sahihi kati ya wote wawili, Young Africans na yeye Jonas Mkude.
Yeah, kwa sababu kwanza ana experience. Faida ya kwanza ni mchezaji wa ndani ya nchi ambaye ana experience. Unapozungumzia, tunazungumzia mafanikio ya Simba kwenda robo finali mara 4 si mara 5, yupo kwenye kikosi na anaanza. Ampitia kwenye nyakati ambazo amekutana na wachezaji wengi wakubwa na wazuri, bado aliweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza akacheza. Kwa hiyo watu kama wale wana nafasi yao. Tofauti na kwenda kuchukua kijana mdogo ambaye ndio uje kumtengeneza, anahitaji muda. Mkude sio kuja kumtengeneza, ni mtu wa kuja tu unamueleza majukumu yake na kumpa majukumu yake na kuweza kuyatekeleza. Kwa hiyo naamini kama ambavyo Yanga waliweza kumchukua Sure Boy, watu wakiamini kama pengine walikuwa ndio zama zake za mwisho, tumeweza kuona wamemchukua Mudathir Yahya, watu wakiamini kama pengine anakwenda kupotea, tumeweza kuona. Kwa hiyo bado nafikiri kwa Mkude kama ikitokea na mchukua binafsi kwa kile ambacho wanacho, nikiangalia bado ni sehemu sahihi kwenda klabu ya Yanga, na hasa kuzingatia aina ya uchezaji wao Yanga ambao wanacheza wa kuweza kutumia viungo viwili wa kabaji. Naamini kwamba kama atakwenda pale inaweza kwenda kumsaidia, lakini pia inaweza kwenda kumjengea mwenyewe tayari ya kwenda kupambana, kwa sababu tunafahamu jinsi Simba na Yanga jinsi ambavyo wapo. Unapotoka Simba kwenda Yanga, mashabiki wa Simba watakuchukuliaje? Kwa lazima nao uende kupambana, kwenda ku prove wrong wale ambao watakuwa na kusema na kutukana. Kwa hiyo inaweza ni sehemu ya kwenda kumrudisha kwenye bora yake pia. Kwa hiyo kama ikitokea wakaamua kumhitaji, sioni bado ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri, na mchezaji ambaye ana kipaji na ana uwezo mkubwa wa hali ya juu binafsi, ambaye naamini kwamba hata Yanga anaweza akacheza, hata akienda Azam bado anaweza akacheza, kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye level hizo za hizo timu kubwa.
Umerelate na Sure Boy na Mudathiri, lakini wao wakati wanajiunga na Young Africans walikuwa wanapata nafasi kule walipotoka. Yeye Jonas Mkude ana muda mrefu kidogo kwenye wakati wake wa kucheza, yani hata kama amecheza wastani wake wa mechi za kucheza si nyingi zaidi ya zile ambazo alikuwa anakaa benchi. Kama anakuja kuanza upya kuingia kwenye rhythm ya kikosi.
Labda leo nikukumbushe, kumbuka Sure Boy kabla ya kuja Yanga alikuwa amepitia kwenye wakati gani? Alisimamishwa na klabu ya Azam, na baada ya kuta na akawa sio chaguo la kwanza la Azam, akawepo kwenye mazingira ambayo kama ya kuto kucheza sana. Huyo muda nao nakumbuka naye alikwenda kwa sakata hilo la muda kwa Sure Boy, nafikiri na Gray Morris, yeye watu ambao walikuwa wamekaa nje kwa muda mrefu, walikuwa wamepumzika nje na hawakuwa tena kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana kwamba sio regular sasa kwenye kikosi. Kwa hiyo ndio the same na Mkude ambacho kinamkuta wakati mwingine amekuwa hatumiki, lakini unaweza ukawa hutumiki kwa sababu either ya mbinu za mwalimu zinakuwa smart na kufanya uweze kuwa nje, au wakati mwingine kuna matatizo between labda benchi la ufundi, mwalimu na mchezaji, yanapelekea wakati mwingine mchezaji uweze kukaa nje. Kwa hiyo yale yote, na leo hii tunazungumzia Faisal Salum anachukulia Azam akiwa na takriban miezi 6 hakuweza kutumika kutokana na hizo changamoto ambazo alikuwa nazo, lakini haikufanyi uweze kukuondoa kwenye ubora wako, isipokuwa tu unaporudi kwenye majukumu yako hakikisha kwamba unakwenda kuongeza nguvu ya ziada ili kuweza kurudi kwenye ile hali ambayo ulikuwepo. Na uzuri hapa ni mwanzo wa msimu, maandalizi ya mwanzo wa msimu ni tofauti na katikati ya msimu ambapo unakuwa unafanya zile training session ziko tofauti. Maana yake hapa unakwenda kufanya full preparation. Kwa hiyo kama ukiwa ni sema kikosi, maana yake utaingia kwenda kujiandaa na kuanza upya kuanzia kwenye utimamu wa mwili na kwenda kurudisha kile ambacho unacho kwenye pitch.
Nimeona wengine wanaendelea kusalia na wachezaji wao Akaminko, licha ya kutajwa tajwa kuondoka, lakini Azam wameongezea mkataba, wakina Bruno Gomez Singida kule na wenyewe licha ya kutajwa taja wameendelea kuongeza mkataba, kwa maana kila mtu anamkumbatia yule aliyekuwa naye. Tarajie msimu bora sana ujao.
Yes, of course. Ukiona mtu kama Yusuf Kagoma ambaye alikuwa anazungumziwa kwenda Yanga, Simba, sio timu nyingine, Singida wanamuongezea mkataba aendelee kubakia. Gomez Bruno tumesikia muda mrefu akihusishwa na Yanga na Simba wakati mwingine kutokana na tetesi, Singida ameweza kubakia. Maana yake ni kwamba Singida nao kuna kitu ambacho wanakifikiria, kuna focus ambayo wanayo na inakwenda kutoa alati kwamba sio timu ambayo imekuja tu kushiriki ligi, lakini inakuja kuleta mabadiliko makubwa ya kiushindani kwenye ligi ya ndani na kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana cha kwanza, ili uweze kumaintain ubora wako, hakikisha kwamba wale bora wote ambao ulikuwa nao unaweza kuwa maintain. Ndio sifa mojawapo ya kuweza kumaintain ubora. Ndio leo tunazungumzia hizi timu Madrid, si Manchester, si Liverpool, nani wanafanikiwa kwa sababu wana capacity kubwa ya kuweza kumaintain wachezaji wao ambao wako nao wale bora. Kwa hiyo ukiweza kumaintain inakuwa rahisi kuweza kuongeza wachezaji wengine, lakini ukiwa una uwezo wa kumaintain hauwezi kustick kwenye ubora. Kwa hiyo ukiangalia Singida nao manake wamejua hiyo principle, kwa hiyo wanataka wameishia kwa nafasi ya 4. Kwa hiyo kama tufika nafasi ya 4, ili kwanza kuweza kuretain nafasi ya 4, tubakie na wale bora walionao. Ili kwenda kwa nafasi ya 3 na ya pili na ya kwanza tuongeze wengine wachache ambao watakuja kushikana na bora ambao tuko nao ili tuweze kusogea. Lakini kama utakwenda kutoa bora ambao ulikuwa nao wote, maana yake msimu unaokuja badala ya kuwa 4 tena Utakuwa wa saba, wa nane au wa tisa. Kwa hiyo binafsi nafikiri imetoa picha kuona kwamba kila timu inajitahidi kuhakikisha kwamba ina maintain kile ambacho inacho na kwenda kuongezea watu wachache ambao watakwenda kuwafanya wazidi pale ambapo walikuwa wameishia katika msimu uliopita.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Nakushukuru pia ndugu yangu.
Naam, ni DOMINICK SALAMBA huyo mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Tumezungumza naye kwa muda mrefu kidogo, lakini kubwa zaidi tukizungumza kwa kina, hususan katika kipindi hiki ambacho ligi kuu na michuano ya kimataifa imekwisha kutamatika kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Sasa ni maandalizi kuelekea kwenye msimu wa 2023-2024. Kila mmoja anatafuta nafasi yake ya kujidhatiti na kujiwekea nguvu kuelekea kwenye msimu unaokuja. Pengine maandalizi haya yataweka dira namna gani kwenye msimu huo? Tusubiri kila kile ambacho kinaendelea. Sisi tuendelea kukupa taarifa, habari na matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea kujiri. Licha ya kwamba michuano imesimama, lakini sisi bado tuko pamoja nawe popote pale wapo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.